Mathayo mlango wa 16. Mafarisayo na Masadukayo walimwendea Yesu, na kwa kumjaribu, wakamwomba afanye ishara itokayo mbinguni. Lakini Yesu akawajibu, wakati wa jioni ukifika ninyi husema, hali ya hewa itakuwa nzuri, kwa maana anga ni jekundu. Na alfajiri mwasema, leo hali ya hewa itakuwa na dhoruba, maana anga ni jekundu na tena mawingu yametanda. Basi ninyi mnajua sana kusoma majira kwa kuangalia anga, lakini kutambua dalili za nyakati hizi hamjui. Kizazi kiovu, kisicho na uaminifu, mnataka ishara, lakini hamtapewa ishara yoyote isipokuwa tu ile ya Yona. Basi akawaacha akaenda zake. Wanafunzi wake walipokwisha kuvukia upande wa pili wa ziwa, walijikuta wamesahau kuchukua mikate. Yesu akawaambia, muwe macho na mjihadhari na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Lakini wao wakawa wanajadiliana, anasema hivyo kwa kuwa hatukuchukua mikate. Yesu alijua mawazo yao akawaambia, enyi watu wenye imani haba, mbona mnajadiliana juu ya kutokuwa na mikate? Je, hamjaelewa bado? Je, hamkumbuki nilipoimega ile mikate mitano kwa ajili ya wale watu 5,000? Je, mlijaza vikapu vingapi vya makombo? Au ile mikate saba waliowagawia watu 4,000? Je, mlikusanya vikapu vingapi vya mabaki? Inawezekanaje hamuelewi kwamba sikuwa nikisema juu ya mikate? Jihadharini kwa chachu za Mafarisayo na Masadukayo. Hapo wanafunzi wakafahamu kwamba aliwaambia wajihadhari sio na chachu ya mikate, bali na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Yesu alipofika pande za Kaisaria Filipi, aliwauliza wanafunzi wake, watu wanasema Mwana wa Mtu kuwa ni nani? Wakamjibu, wengine wanasema kuwa ni Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia na mmojawapo wa manabii. Yesu aliwauliza, na nyinyi je, mwasema mimi ni nani? Simoni Petro akajibu, wewe ndiwe Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema, heri wewe Simoni, mwana wa Yona, kwa maana si binadamu aliyekufunulia ukweli huu, ila Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia, wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala kifo chenyewe hakitaweza kulishinda. Nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Kila utakachofunga duniani kitafungwa pia mbinguni. Kila utakachofungua duniani kitafunguliwa pia mbinguni. Kisha akawaonya wanafunzi wasimwambie mtu yeyote kwamba yeye ndiye Kristo. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwajulisha waziwazi wanafunzi wake, ni lazima mimi niende Yerusalemu, na huko nikapate mateso mengi ya kusababishwa na wazee, makuhani wakuu na walimu wa sheria. Nitauawa na siku ya tatu nitafufuliwa. Hapo Petro akamchukua kando, akaanza kumkemea. Isiwe hivyo Bwana, jambo hili halitakupata. Lakini Yesu akageuka, akamwambia Petro, ondoka mbele yangu Shetani, wewe ni vikwazo kwangu. Mawazo yako si ya Mungu bali ni ya kibinadamu. Kisha Yesu akawaambia wanafunzi wake, kama mtu yeyote anataka kuwa mfuasi wangu, ni lazima ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake anifuate. Maana mtu anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe atayapoteza, lakini mtu anayeyapoteza maisha yake kwa ajili yangu atayapata. Je, mtu atafaidi nini akiupata utajiri wote wa ulimwengu na hali amepoteza maisha yake? Je, au mtu atatoa kitu gani kiwe badala ya maisha yake? Maana Mwana wa Mtu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika wake, na hapo ndipo atakapomlipa kila mtu kadiri ya matendo yake. Kweli nawaambieni, wako wengine papa hapa ambao hawatakufa kabla ya kumwona Mwana wa Mtu akija katika ufalme wake.